Naomba unisamehe ndugu yangu. Naomba unisamehe sana. Mimi nilikuwa nakutania tu kwa sababu nakuonaga unapita pita, nikasema ngoja nimtanie ndugu yangu yule. Inaonekana nimepita nakutania tu ndugu yangu. Mimi sikudhamiria kabisa kukuibia.
Wewe kwa ntania.
Nilikuwa nakutania tu.
Chukua nenda naye.
Hamna mzee wangu, mimi naomba nisamehe. Naomba nisamehe tu mzee wangu. Mimi nilikuwa nakutania tu.
Ah, huko ntania. Sasa na mimi nataka nikutanie. Nikuvutie, nikuzimie sigara usoni nikutanie.
Inaunguza hii, inaunguza hii mzee wangu.
Nasema. Sasa kijana, wewe una shida, unashindwa kuomba usaidiwe. Wewe uko unaliaga kuiba simu yangu, unaomba unasaidiwa. Kama upo una njaa, hujakula unaniambia blaza mimi njaa inauma, sijakula. Waliomba kusaidia. Wewe mpaka uniibie mimi simu.
Mimi sikukusudia kabisa, ni shida tu ndo zinapelekea mpaka nafika stage naiba. Ila ukweli wangu mimi sio mwizi kama unavyodhani. Na hata ukiuliza hapa mtaani sina skendo zozote wala sina tabia yoyote ya wizi. Hata ukiuliza hapa Kinde nani watakuleta kwa Kinde Sewa. Mimi sio mwizi, mimi muuni safi kabisa mzee wangu.
Sasa wewe unajua mimi wa bei gani unataka kuiba kiasi sasa.
Yaani na hapa kwenye ninapoongea na wewe nimetoka kumsimamisha mke wangu. Nimemwambia nisubirie kwa sababu muda mwingi sana ananiforce mimi, anahitaji simu ya macho matatu na mimi ukicheki uwezo sina wa kununua. Kwa akili yangu ya haraka haraka na nikabidi niwaze niibe ili mradi nimpelekee simu ili nimfurahishe mpenzi wangu.
Sasa wewe unaiba kwa ajili ya mwanamke. Yaani unaiba unakuja unaniibia mimi kwa ajili ya mwanamke. Unaona akili kweli? Ah, sikia. Mimi lengo langu kusaidia kwa sababu uweza kuniibia mimi saa hizi hapa nimekusamehe, mimi mtu safi na moyo mzuri tu nimekusamehe. Lakini ukaenda mtu mwingine umwibia, la kwa mfano mimi nikikuitia mwizi hapa, si uko unapigwa na kufa. Mimi nipo tayari kukusaidia. Lakini cha kufanya mimi najua ni wajanja wajanja. Hebu tutoke hapa twende mpaka kwa mwanamke wako. Ni thibitisho kwamba ni kweli.
Sawa, tunaweza tukaenda tu ukamuone mzee wangu. Tunaweza tukaenda ukamuona mpenzi wangu.
Hiyo watoto 2000 sio kuamini hata siku moja. Sawa? Watoto 2000 sio kuamini hata siku moja.
Samahani dada, ningependa kukufahamu. Mimi naitwa Kichupa. Je, mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Rehema.
Wow, unajua Rehema wewe ni mrembo sana. Yaani tangia uanze kupita katika mtaa huu nimetokea kukupenda sana. Yaani nategemea yani uwe my wife.
Yaani wewe si mwanafunzi wewe?
Sio mwanafunzi. Kwanza wewe jana hujasikia tangazo kwamba mtu yoyote akiwa anatembea, yaani mtoto mwenye umri kama wangu akiwa anatembea muda wa shule anakamatwa. Kwa hiyo mimi nikaona bora mama alivyoniagiza mafuta niazime nguo za mdogo wangu niende dukani pale. Kwa hiyo mimi sio mwanafunzi na mimi mkubwa vile vile.
Kwa hiyo wewe mtoto umekosa kazi za kufanya, umeniona hapa ili uniambie mambo yako ya kipuuzi, si ndio? Pia nikwambie, kama hujafunzwa na mama yako, nitakuja kukufunza mimi. Nenda shule kasome. Wenzako wanasoma ili wawe mawaziri, marais, lakini wewe unataka bado mdogo, unataka uwe malaya na uanze familia. Utanipa nini wewe?
Kama hela ninazo, sema hela nimeziacha pale nyumbani. Sema kama sasa hivi nikupeleke nyumbani nikupe hela.
Pesa ninazo nyingi sana. Wewe sema chochote nitakupa. Kama kazi za kufanya hauna, nenda huko mitaani ukawatongoza hao watoto wenzako. Mimi sipo sawa na wewe, na ukome siku nyingine uniambie hivyo ujinga wako.
Mimi nimeshakwambia, mimi nimeshakupenda.
Wewe unampenda nani mbwa wewe?
Ila sikia, ipo siku nitakupata. Nitaingia tu kwenye anga zangu.
Mbona umeniweka sana, nimekusubiria hapa tangia muda mrefu.
Baby, si unajua si wanawake mambo ya kujiandaandaa nini huwa nachelewa.
Okay, sawa. Kuna zawadi yako mtaani tele.
We kweli baby? Baby.
Acha ninywe mipombe nilewe, niyapunguze mawazo alionifanya nilewe. Amewapata wenye nazo, nimejaribu sana kumfuta akilini mwangu bado ninamkumbuka. Ananifanya mpaka mimi najuta, si mwingine ni yeye. Nazikumbuka meseji alizonitumia na onyo kali akinipatia, eti nikome kumshobokea. Aya,
Tulia sasa, nakwambia tulia wewe, unataka kwenda pale ujue. Nakwambia ukienda kupigwa, ukipigwa pale jamaa kidai wakaa na wauni yule, muone ka nani kichwa ya mjusi yule pale pa awakaa na wauni wengi, ukienda pale unaweza ukapigwa.
Yule tozi tu, yani yule tozi mwanangu anakuja kwa mamtu wangu mie, yani anavimba kama vile mtaani kwangu. Tozi tu.
Wewe tulia,
Mtoto king'asi tu mwanangu yule.
tulia, mimi kwamba dawa yake naijua. Wewe tuende nyumbani, tuende nyumbani, sawa?
Sio kweli, sio kweli mjomba.
Wewe achana nao, twende nyumbani, sawa? Twende nyumbani. Wewe
Mkubwa. Nishauza roho sana yule tozi tu ule ujue. Yule tozi tu ule mtoto mdogo tu ule anakuja kutamba mitaa yangu, anavimba mitaa yangu. Anajua utawala wa nani huu?
nazikumbuka ahadi tulizopeana na maneno matamu tuliyopeana. Si alisema hawezi niacha, mimi na yeye ni kama mapacha, moyo ameupapacha kwa maumivu eh. Najiuliza kwangu walikosa kipi, mbona kaamua kunichiti? Kama nilikuwa simridhishi, ni bora angesema,
Yaani mama aniagiza mafuta afu mwenyewe kaondoka. Ila sawa. Mara kwanza nimleta demu wangu hapa ameharibia. Sasa naenda kumchukua tumalizane.
Yaani pia umeniacha. Huyu kakaako hata simuelewi.
Kwa nini?
Ndio hivyo wifi yangu, kakako siku hizi kabadilika sana, hata simuelewi.
Kabadilika tena?
Kaniahidi simu kakaako mpaka leo, ahadi tu leo, kesho, kesho kutwa, mpaka leo.
Basi usijali ifi yangu. Si unajua kakaangu mitikasi yake. Siku mbili hizi atakutafutia simu atakupa ifi yangu. Hata usijali kabisa kuhusu hilo. Kila siku akija hapa jina lako, jina lako, jina lako, jina lako, yaani wewe acha tu, yaani anakupenda vibaya mno.
Yaani sasa hivi kabadilika kakaangu, hata simuelewi. Kabadilika, kabadilika. Sijui kapata mwanamke mwingine, hata sielewi.
Amina bwana hawezi kupata mwanamke mwingine maanake anavyokupenda kakaangu. Wewe acha tu. Hiyo simu atakupa, kila kitu utapata ifi yangu, hata usijali.
Haya, mimi ngoja nikuache maana naelekea huko mbele.
Ah, karibu ifi yangu, sinajua tena naosha tena tunaosha vyombo ili nipike ndo tule.
ila sawa tutaonana.
Haya poa. Ah, karibu.
Niseme ishara na mwachia Maulana. Aya, aya, sawa.
Nimewaita hapa kwa masuala mawili tu. La kwanza, hakuna siku niliyokasirika kama ya leo. Kuna mtoto amenikera sana. Yaani mtoto mdogo hanitongoze mimi. Haya. Nadhani mtaani unanijua tu kwa jina la Rehema. Hakuna mtu asiyenijua kwa jina la Dada Jicho. Jicho langu linaona mbali. Sasa huyo mtoto nataka nimuoneshe kazi.
Mtoto gani?
Ongeaga vizuri. Na ukija kilingeni sihitaji ulewe. Kila siku nakwambia huyu mtoto anaitwa Kichupa.
Kichupa? Unashtuka nini? Ushakanyaga.
Mkuu, Kichupa mwanangu mkuu.